Ndugu wanahabari, TAKUKURU mkoa wa Rukwa imeendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007 kupitia madawati ya uzuiaji rushwa, elimu kwa umma pamoja na uchunguzi na mashtaka katika robo ya pili ya mwaka wa fedha 2024/2025. Kwa upande wa uzuiaji rushwa, imefanya shughuli zifuatazo. Kwanza, ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Ndugu wanahabari, katika kipindi cha robo ya pili tumefuatilia utekelezaji wa miradi 15 ya ujenzi yenye thamani ya shilingi bilioni 21 milioni 912 laki 352 na 442 na senti 63 tu, ili kujua kama kweli fedha iliyotumika inalingana na kazi iliyofanyika. Katika kipindi hiki TAKUKURU pia mkoa wa Rukwa imefanya uchambuzi wa mfumo ili kubaini mianya ya rushwa na kushauri njia ya kuziba mianya hiyo itakayobainika katika chambuzi hizo. Uchambuzi wa mfumo uliofanyika ni katika uondoaji wa taka ngumu katika kaya na maeneo ya biashara katika halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga, na uchambuzi wa mfumo wa ukataji, utoaji na urejeshaji wa mikopo ya 10% ya halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga katika makundi maalum. Kwa upande wa elimu kwa umma, katika kipindi cha mwezi Oktoba hadi Disemba 2024, TAKUKURU mkoa wa Rukwa imefanikiwa kufanya uelimishaji kwa makundi na wadau wa rika mbalimbali kuhusu masuala ya rushwa kwa kupitia njia mbalimbali ikiwa ni pamoja na kufanya semina, uimarishaji wa klabu za wapinga rushwa katika shule za msingi, sekondari na vyuo vya kati, maonesho mbalimbali, vipindi vya redio, uandishi wa makala na mikutano ya hadhara. Aidha, katika kipindi hicho TAKUKURU mkoa wa Rukwa ilifanya jumla ya semina 34 kwa watumishi mbalimbali wa ofisi za umma pamoja na wananchi. Ilifanikiwa pia kufanya uimarishaji wa klabu za wapinga rushwa 27. Pia ilishiriki katika maonesho, ilifanya hivyo mara moja, na uelimishaji kupitia redio, na tulifanya mikutano ya hadhara jumla 25. Upande wa uchunguzi na mashtaka, katika kipindi hiki TAKUKURU mkoa wa Rukwa imepokea jumla ya taarifa 55. Kati ya taarifa hizo 55, taarifa 44 zilionekana kuwa na viashiria vya uwepo wa rushwa, hivyo ziko katika hatua mbalimbali za uchunguzi kwa ajili ya hatua zaidi. Kwa upande wa kesi ambazo zinaendelea mahakamani, ndugu wanahabari, katika kipindi hiki jumla ya kesi 11 zinaendelea katika mahakama mbalimbali mkoani Rukwa, ambapo kesi moja iliisha na jamhuri ilishinda kesi hiyo. Ndugu wanahabari, kwa upande wa utekelezaji wa TAKUKURU Rafiki, aidha katika kipindi hiki kupitia programu ya TAKUKURU Rafiki, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Rukwa imefanikiwa kufikia kata tatu kwa lengo la kuwajengea uwezo wadau wanufaika, yani wananchi na wadau watoa huduma, ili waweze kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa na kutatua kero ambazo zingeweza kusababisha uwepo wa vitendo vya rushwa katika utoaji wa huduma za kijamii na utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika maeneo yao. Baadhi ya kero zilizoibuliwa na wananchi kupitia programu ya TAKUKURU Rafiki zilipatiwa majibu na nyingine zipo katika hatua ya utatuzi kama ambayo kimeambatanishwa na Na taarifa hii. Kwa upande wa ushirikiano na wadau katika mapambano dhidi ya rushwa, katika kipindi cha mwezi Oktoba hadi Disemba 2024, TAKUKURU mkoa wa Rukwa imeweza kushirikiana na wadau mbalimbali katika kutoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa kwa wananchi, ikiwemo makundi ya vijana, watu wenye ulemavu, wanahabari, wanasiasa na kadhalika. Mikakati ya Machi 2025. TAKUKURU mkoa wa Rukwa kupitia dawati la uzuiaji rushwa itaendelea kufanya ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo kwa lengo la kuhakikisha kuwa miradi ya maendeleo inakamilika kwa muda na kwa ubora uliokusudiwa, kwa lengo la kuakisi ubora wa thamani ya fedha iliyotolewa, yani value for money. Ndugu wanahabari, kwa upande wa uelimishaji umma tutaendelea kuzielimisha kwa kutoa elimu kwa wadau mbalimbali kupitia njia rafiki ikiwemo uimarishaji wa klabu za wapinga rushwa katika shule za msingi na sekondari pamoja na vyuo vya kati, kufanya mikutano ya hadhara ili kuwafikia wadau wengine pamoja na kutumia vyombo vya habari katika kufikisha elimu ya mapambano dhidi.